Ngoma ya Darassa na Zuchu inaitwa Romeo. Mimi ni mwanaume, sipendi kusikiliza nyimbo za wanawake, lakini miongoni mwa wasanii ninaowasikiliza ni Zuchu sana. Zuchu Nandy sana. Yaani ni wasanii wa kike ambao wamekuja kuwafanya wanaume wapende nyimbo za wanawake. Sukari nampatia, mwanaume anaimba hivi. Bro, nenda kaisikilize verse ya Zuchu kwenye Romeo. Oh my goodness. Oh my goodness. What a talent, bro. Unajua, sometimes najiuliza kwa nini Zuchu amewafunika wasanii wengi wa kike kwenye numbers. Bro, yule binti ni talent. Ile binti ni talent. Yaani imagine Zuchu kawapita YouTube mpaka kina Yemi Alade, akina Tiwa Savage. Bro, unajua ukubwa wale wasanii, lakini kawagaragaza kwenye numbers YouTube. YouTube kawagaragaza nyimbo kwenda zaidi. Zuchu sasa hivi mimi naweza nikasema Zuchu yuko juu ya Nandy. I'm sorry my sister Nandy. Ila ukweli ndio huo. Baada ya Nandy kuolewa hapa, kagaragazwa sana na Zuchu. Sana. Sio kwa ubaya. Lazima tuambizane ukweli bwana. Zuchu kamgaragaza Nandy anavyotaka hivi hivi hivi. Lakini Nandy ni msanii mkubwa. Dogo kamchezesha za uso kweli. Kwa sababu gani? Huyu binti yuko serious na mziki. Bro, ukimpa verse anakumaliza. Angalia alichokifanya kwenye Romeo na Darassa. Darassa ni msanii mkubwa sana, lakini ule binti kapita, utafikiri nini yani? Hey! Kiukweli sometimes nakuja kujiuliza Platinumz waga ana mtambo gani wa kuscan talent? Sometimes yani nakuja kujiuliza. Mimi nasema katika msanii ambaye atakuja kumuingizia sana hela Platinumz ni huyu binti huyu. Sana. Ataingiza hela sana kwenye hilo lebo. Baada ya Platinumz, anayefuata ni huyu kutengeneza pesa kwenye hiyo lebo. Lebo yake huyu. Sometimes tuongee tu ukweli bro. Kwenye Romeo ya Darassa Zuchu kamaliza. Kaisikiliza Zawadi. Nenda kazie Zawadi ya Zuchu. Bro, unataka nini? Na ndio nimesema sisi Tanzania lazima tutengeneze mazingira ya kusapoti mziki wetu mzuri. Mtu yoyote akitoa mziki mzuri tumpe maua. Tusiwe tunabagua wasanii baadhi. Romeo ya Darassa ina mix mbili, ya hip hop na vitu laini. Wow. Yaani unasikiza wimbo unasema oh wow. Wow. Yaani ni kama mchuchu ya moko. Wow. Kwa kweli nilichopenda Darassa alichagua mtu sahihi. Ni pia ni akili ya mtu, mtu sahihi wa kufanya naye kazi. Zuchu kajaliwa vocal. What a vocal bro. Anajua kuandika. Ni msanii anayejua lugha Kiswahili na Kiingereza zote. Ndio maana pale ka mix Romeo, wimbo mkali sana. Hongera sana my sister, hongera sana Darassa. Darassa always, sijataka kumzungumzia sana Darassa kwa sababu we all know Darassa ni mtu wa namna gani. Haina haja ya kumdadavua sana, bali ninachomsifia Darassa, ameplay smart kwenye kutafuta mtu wa kumshirikisha. Hiyo ni challenge ya wasanii wengi sana. Darassa mziki wake kweli unapendwa na watu wote, lakini hasa wanaume. Nitafanyaje ni wakamate na kina dada? Natafuta mtu kama Zuhura namweka kwenye ngoma yangu. Wanaume watasikiza verse ya Darassa, wanawake watasikiza verse ya Zuchu. Simple. Simple. Kwa hiyo yeye ameplay smart kwenye kutafuta mtu wa kucheza naye. Pale nyimbo ina package zote, haina haja ya kuiponda kusema wimbo umepunguka. Hapana, mimi huwaga nazungumza mapungufu ya wasanii kwenye video. Sana sana kwenye wimbo labda maudhui yasiendane na kitu alichoimba. Pale ndo huwaga na mind. Yaani wimbe kitu kingine kinachoonekana kitu kingine. No. Kwa kiukweli Moko, hongera sana, nyimbo imejaa package. Jitahidi kwenye promo Moko. Darassa jitahidi kwenye promo. Mimi najua Zuchu ni mzuri sana kwenye promo, ila Darassa kiukweli anafanyaga promo lakini sio mtu wa kivya kwenye kufanya promo. Mara nyingi nyimbo zake waga zinaendaga tu, zinabarikiwa. Lakini pia light kama nyimbo za Darassa zinaenda hivi, imagine angekuwa anafanya promo 100%, zingekuwa mbali zaidi.
Moko, jitahidi kwenye promo my brother. Wimbo ni mkali sana. Najua Alikiba ameibeba, lakini fanya promo. Tujitahidi pale kwenye kutangaza biashara zetu. Hii ni biashara yako. Utaipromoti vipi? Wekeza. Darasa tuipromoti. Wimbo ni kali sana. Kwa kweli nimeelewa kwa nini Ramadhani imeisha. Yaani mimi mwenyewe nikianza kutafuta story mpaka napagawa. Ramadhani baada ya kuisha kweli watu wamepania. Hongereni sana wasanii wetu, shauri sana wasanii wetu ambao wametoa ngoma. Mimi nawakubali kiukweli na tuna enjoy muziki wenu, tutaendelea kusapotiana hivi hivi. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samiri. Hujui utajua.